Asilete porojo ya kwamba kuna mtu ameingia serikali kivyake, lakini wasisahau pia mambo ya chama. Hawa pia wakumbuke ya kwamba ODM iko na hii negotiations ikifanyika kuna appraisal, wakumbuke chama, wafanye kazi ya chama, Your Excellency. Saa ingine wanasahau chama. Ya pili ni mambo ya 10 point agenda. Mimi nimesikia wenzangu wakisema ati tarehe 7 ndio mwisho ya 10 point agenda. Kama wewe birthday yako ni tarehe 7 ama siku ile wewe umeoa ni tarehe 7, hiyo ni mambo yako. Hii karatasi ambayo imesainiwa na baba na President Ruto inasema tarehe 7 ni first anniversary ya hiyo maktaba hiyo ambayo wameandika. Na siku ya Tuesday, sio ile yetu ya ile siku ya Tuesday hii tutakuwa na mkutano ya parliamentary group ya chama ya ODM na chama ya UDA ukiongozwa na President Raila Amolo. Ya sasa hii ni nini hii? Na President William Samoei Ruto na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, tutaambia Wakenya wote ile mambo ambayo 10 point agenda imefanya hapa Kenya. Wale watu ambaye wanataka kuendesha mambo ya chama kwa street, vile Dr. Otiende amesema, sisi kama chama hatuwezi kufanya vitu ya chama kwa barabara ama kwa street. Tuko na organs ya chama ambayo wanafanya uamuzi katika chama yetu. Na vile Otiende amesema, chama imefanya uamuzi ya kwamba tutaanza structured negotiation na chama ya UDA. Na sasa tukifanya structured negotiation ndio tutasonga mbele. Na Tuesday tutaeleza Wakenya vile mambo ya 10 point agenda imekamilishwa. Na Wakenya.